Mheshimiwa Waziri, mimi ni muumini wa mikakati na huwa naamini kwamba mikakati inajenga. Bila mikakati huwezi kujenga kitu imara. Sasa Daktari Dr. nani yule Butiku yuko wapi? Niwie radhi, naomba uje kidogo. Naomba nikupe pongezi, pongezi sana. Naomba nimpongeze Dr. Matiku na kamati yake kwa kuanza hivi mikakati ya kuongeza ushiriki wa wazawa kwenye utekelezaji wa miradi ya ujenzi. Tusianze na kuweka negative attitude. Hapana. Hii ni mikakati ambayo sisi tuangalie kwamba itazaa. Ndugu zangu, msikate tamaa. Mmeanza na hii mikakati mkaisimamie. Mimi Innocent nakufahamu vizuri, Mheshimiwa Waziri. Naibu Waziri namfahamu vizuri. Umemsema kiukweli, ana jitihada. Na waomba mkaisimamie hii mikakati, itazaa. Nawaomba sana Mheshimiwa Waziri, mimi nafahamu Wizara ya Ujenzi vizuri. Nimekaa huku muda mrefu kwenye kamati ya miundombinu alipokuwa marehemu Magufuli, nilikuwa naye nikiwa makamu mwenyekiti. Wizara ya Ujenzi nyie ni wachapakazi, kwa sababu nchi ni mambo mnayowasimamia nyie, barabara. Mnapunjwa lakini hamkati tamaa, mnafanya. Naomba niwaambie mimi hili somo mlotupa leo kama kamati mmetusaidia sana. Na sisi pokeni ambao wabunge wamesema. La kwangu mimi ni la ujumla. Simamieni hii mikakati kwa jitihada sana ili tuone mafanikio kama nchi.
Sababu hizo hizo ambazo tulikuwa tunazitumia miaka ya nyuma kwamba makandarasi na consultant wa nje wanatupa kilicho bora. Haya madaraja unayoyasema, barabara kutoka Dar es Salaam kuja hapa, yamejengwa miaka hiyo ya zamani, na kwa kuamini kwamba nje wanajenga kilicho bora, lakini tumeona hiyo sio 100% sahihi. Kwa hiyo hiyo pia ni kuendelea kutukumbusha Watanzania kwamba kurely na expertise kutoka nje sio guarantee kwamba tutapata kile kilicho bora. Hata sisi Watanzania tunaweza, na kupitia mkakati huu utatoa chachu ya kama tulivyosema, we are not an island. Tutategemea utaalamu wa nje, lakini pia tujenge utaalamu wetu sisi wenyewe wa Tanzania. Swala la madeni, bahati nzuri wakati tunaanzisha safari hii ya kuandaa mkakati, nilimwomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha na timu yake walikuwa ni sehemu ya mkutano na makandarasi kwa kutambua kwamba sisi tunajenga lakini ni mlipaji ni Wizara ya Fedha. Mkakati huu tutahakikisha katika sustainability yake ili swala la madeni pia tunaendelea kushirikiana na Wizara ya Fedha, lakini tumeshakaa na mabenki ushiriki wao katika hili.
Idadi ya miradi ambayo imetekelezwa na wakandarasi, kiangalia kwenye asilimia pale, unaona ni kati ya asilimia 94 mpaka asilimia 97. Asilimia 94 ilikuwa mwaka 2014. Na miaka mingine hiyo ni 95 mpaka 2022 23, miradi iliyotekelezwa na wazawa ni asilimia 97. Lakini ukienda kwenye thamani unaona thamani ni kuanzia asilimia 20 mpaka asilimia 58. Mwaka ambao ulikuwa na asilimia kubwa kabisa ni mwaka 21 22 ambayo ilikuwa 58. Kwa hiyo utaona kwamba pamoja na sisi kutekeleza miradi mingi sana ambayo ni wastani wa asilimia 96, lakini mchango wetu kifedha au kithamani ni asilimia 42.7. Kwa hiyo hii nadhani ndiyo sababu ya msingi iliyosababisha watu kujiuliza kwa nini ushiriki wa wazawa ni mdogo kiasi hiki. Sababu zikaletwa nyingi, lakini kuna sababu kubwa hizi zifuatazo ambazo nadhani na nyie mnazifahamu. Moja kabisa, yanalalamikiwa masharti magumu kwenye zabuni. Pili ni hii kucheleweshewa malipo kwa wakandarasi na washauri elekezi. Tatu ni masharti magumu na riba kubwa ya upatikanaji wa mitaji.
Nne ni kutotengwa miradi kwa ajili ya kujenga uwezo wa wazawa. Halafu inayofuata ni makandarasi na washauri elekezi wao kutoa bei ndogo sana. Halafu wadau wa maendeleo kutotambua upendeleo wa wakandarasi wa ndani katika miradi wanayoifadhili. Halafu kutokuwepo na mpango maalum wa kuwaendeleza wataalamu na wakandarasi wa ndani. Halafu sera kutokuwa na matamko ambayo yanaonesha kwamba wazawa wanatakiwa wapewe upendeleo. Halafu ubinafsi miongoni mwa wakandarasi na washauri elekezi. Halafu mtazamo hasi wa taasisi nunuzi kuhusu makandarasi na washauri elekezi wa ndani. Kwa hiyo hizo ndizo tuliona kama ni sababu kubwa na za msingi.